Yes, mambo vipi mtazamaji wa Real Time TV? Leo tumekutana na Michael Jackson wa Bongo. Tutapiga naye story nyingi. Tunahitaji umfahamu huyu ni nani. Karibu sana. Tumekutana naye kwenye maeneo yake ya kazi. Kuna mengi ambayo atazungumza. Mambo vipi?
Ah, poa poa.
Uko sawa?
Ah, fresh kabisa.
Michael Jackson au sio?
Michael Jackson wa Bongo hapa. Wewe unajua yani bongo inatakiwa yani kuwe nani fulani dancer fulani ambaye yani hata sijui wa Marekani wanaweza wa Marekani wanaweza katoka kwao wanakuja hapa, wanaweza kafika hapa, wanajiuliza yani hapa hakuna mtu ambaye anavyo nani yani dancer kama Michael Jackson kama nini sijui, lakini jinsi mimi nilivyo hapa, sema mimi niongee tu kiukweli, yani mimi ndo Michael Jackson wa Bongo hapa.
Sawa, watazamaji wataona picha zako unavyocheza na watakubali wenyewe. Nataka utuambie historia yako kwa ufupi.
Yani historia yangu mimi sema nimeisha teseka sana. So unajua kwenye masuala ya dance, unajua yani kulikuwa yani sometime kulikuwa watu ambao walikuwa wanacheza sana kama Michael Jackson. Kulikuwa wengine yani wale wengine ambao walikuwa wana dance zaidi ya Michael Jackson, lakini sasa hivi hawapo. So unaona? Sasa mimi niko najikaza hivyo hivyo, lakini mimi sitaki nikawa kama wao. Lakini mimi nataka nipambane sana. So unaona? Yani hata gisi niko nacheza hapa mjini, mtu anaweza kaniona hivi sometime, mwingine ananidharau, mwingine ananichukulia poa. Yani sema kuhusu mimi kazi yangu mimi, yani niko napambana nayo sana. Mungu Mwenyezi Mola anisaidie, kazi yangu iendelee vizuri, watu wanione sehemu popote. Yani vitu vyangu ambavyo niko navifanya mimi ni vitu vikali. Sasa mtu kama hajawahi kuniona anaweza kapuuzia tu, oh, ana vipi huyu jamaa unaye?
Sawa, hebu tutajie majina yako kwa ufupi na asili yako. Wewe umetokea wapi, umezaliwa wapi, mpaka ambako umefikia hapa ulikofika.
Haya. Kwa hiyo naweza nikawaambia hivi, mimi ni Mtanzania. Sasa nilivyoanza hii kazi ya mziki sikuanzia hapa. Nisikilize, tuko tunaenda slow by slow. Hii kazi ya mziki sikuanzia hapa, nimeanzia tokea Sumbawanga. Nilivyotoka Sumbawanga sijui na miaka 5 nikaenda Nairobi. Nairobi kuna mkubwa wangu wa kwanza yuko huko, alikuwa anapiga kazi naye pia. Sasa kwa hiyo nilivyoenda huko tukaanza kuishi na mkubwa wangu hivyo hivyo, tuko tunaishi naye. Kakaangu yule akaniambia nini, inatakiwa wewe ubaki hapa ufunze, yani usome, ukisoma kila kitu kitaenda kama kawaida. Nikamwambia sawa basi. Na mimi nilipobaki huko nikaona sasa mziki wa Michael Jackson, yani mziki ukaniingia sana, hata nikienda shule yani mimi kucheza tu sijui yani sielewi. Kwa hiyo nakuwa naangalia hata kisi ukinisikia kwa jinsi ninavyoongea mimi, yani mtu anaweza kanichunguza naangalia, mbona mtu yuko anaongea hivi? Mtu mwingine anaweza akakwambia huyu mtu sio Mtanzania, mwingine anakuambia huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo labda yani watu wasinichukulie mimi kama sio Mtanzania. Kwa sababu gani? Mimi nilivyoishi huko Nairobi nilikuwa naishi na kakangu. Kakangu yani ukisikia Kiswahili cha Nairobi vizuri, sio Kiswahili cha Tanzania. Nairobi yani tulikuwa tunaongea Kiswahili kibovu sana. Yani mtu wa Tanzania akiongea Kiswahili kule watu wanakuwa wanamshangaa, mbona yeye anatoka wapi? Kiswahili gani? Kwa hiyo huko ilikuwa tu ni how are you, no, I'm justifying, habarina, so Kiingereza kingi huko. Unaona? Kule tulikuwa tunaongea Kiingereza sana. Sasa Kiswahili kule ni kidogo cha kuzingua zingua tu. Unaona? Kwa hiyo utaona mtu anakuwa anaongea hivi, yani mtu akimwangalia, mbona huyu jamaa mbona haeleweki, mbona hata Kiswahili kenyewe nakiongea ni hapa, yani mimi sikuwa naongea Kiswahili sana. Yani mimi nilikuwa nafanya sometimes watu wakiongea Kiswahili cha Tanzania nilikuwa nawaangalia. Nilikuwa nawachunguza chunguza tu, nilikuwa nawaangalia. Lakini mimi si tulikuwa tunaongea ni Kiingereza sana. Hata shule, hata nini, kwa hiyo hata hii gisi nilivyo hapa mimi nakiongea sana Kiingereza. Kwa hiyo ndio hivyo kuna niona, yani mimi naitwa Hasani Hamisi. Ndio jina langu mimi, Hasani Hamisi.
Sawa, kwa mara ya kwanza lini uligundua unaweza kucheza kama Michael Jackson?
Yani mimi sema mimi kucheza kama Michael Jackson yani ni kitambo kabisa. Nilivyoanza kazi ya kucheza Michael Jackson kitambo kabisa. Sio hapa na sio sasa hivi. Nimegawia sana na hii kazi. No. Kwenye hii kazi yani niko napambana hivyo hivyo, yani niko naomba Mwenyezi Mola anisaidie kabisa na mimi niinuke.
Mtu wa kwanza kabisa kugundua wewe una hiki kipaji ni nani?
Sema watu wengi wameshagundua kabisa.
Nataka nijue kwa mara ya kwanza kabisa, bwana unaweza hiki kitu na wewe ukakubali ukaendelea nayo.
Yani mtu wa kwanza kugundua kwanza, kakaangu kwanza mimi alivyogundua kwanza.
Ya, tupe hiyo situation ilikuwaje?
Kwa hiyo yani kakaangu mimi alikuwa anajua kama mimi ni yani mimi ni mchezaji. Walikuwa wanaenda hadi shule huko wanachunguza chunguza.
Kwa sababu kule shule ambayo tulikuwa tunasoma sisi, yani kulikuwa yani mashindano ya densa. Alafu mimi nilikuwa mtundu sana mimi. Alafu kaka alikuwa anakuja hadi shule. Huko anatuma hadi rafiki yangu anawapatia hela, oya, mchunguzeni mkimuona yuko anacheza, niambie huyu anarudi kabisa Tanzania. Kwa sababu huko yani mimi niko natoa hela zangu. Alafu mama yuko ananiambia nini, mtoto yuko anasoma. Yani mimi niko namwambia nini, yuko anasoma. Kumbe mtoto yuko anacheza, yuko anacheza muziki. Shule yani wote wameisha nikubali. Huyu jamaa anajua kucheza. Huyu jamaa anajua kucheza. Kwa hiyo nilivyoamua brother yani anakuwa na yani brother alikuwa anapambana na mimi sana. Kwa hiyo wakati alikuwa anapambana na mimi, nikaanza kuangalia huyu brother anataka anizingue. Kwa sababu gani? Mimi naweza nikawa sometime na kipaji changu. Alafu naangalia kuna mabrother anakuambia brother yako anakufuatilia hadi chooni. Ajue kitu gani unachokifanya huko chooni. Unaona? Kwa hiyo nimeamua kumkimbia huko nikaja hapa. Unaona? Alafu nimemwambia
Ulikimbia huko na kuja Tanzania kwa sababu ya kuendelea kulinda kipaji chako.
alikuwa ananikataza usiendelee kufanya, soma, soma. Namwambia never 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 can't continue again. Oh, unapenda hiyo kazi yako muziki, una lolote, una maisha yetu yenyewe mabovu, alafu unapenda kazi ya muziki. Nikamwambia hivi, hii ndio kipaji changu. Mimi sina kwanza elimu hata kwenye nani kwenye shuleni sina elimu. Yani mimi kugombana sijui, yani muziki nikikaa sometime hivi niko nasikiliza nyimbo za Michael Jackson za na Chris Brown. Yani hivyo hivyo tu ndio maisha yangu mimi.
Sawa, ilikuwaje? Ulikuwa unasoma, unatoka Kenya unakuja Tanzania, pesa huna. Ulitoa wapi pesa ya kuja huko?
Huko huko nilikuwa naenda kwenye yani kazi ya kucheza nilianzia huko huko. Si unaona? Wakati nilivyoanzia huko nakuja hapa nilikuwa nacheza sehemu fulani kwenye ukumbi wa kwa wananiita mimi. Naenda ukumbini nacheza kule, nikicheza wananipa hela. Nikicheza sasa kaka hakuwa anajua. Alafu akaniambia unaenda shule. Sometimes nilikuwa nakimbia hata shule naenda nikacheze muziki. Kwa hiyo ndio nilipopata huyu brother anaweza kaniua hata kuniua kwa sababu pesa yake hii yeye anatoa. Sitaki. Nikamwambia brother, so I'm not just very fine. I want to come back. Hautarudi nakwambia, you can't read back hapa. Naambia no, I want to come back. No, no, hautarudi. Sit here. Naambia sasa kwa nini? Kwa hiyo hakutaka nirudi mimi hapa Tanzania. Nikaamua kukimbia. Nikamkimbia brother nikaja huko.
Sawa, umefika Tanzania unapigania kipaji chako. Tupe changamoto ilikuwaje mpaka ambapo tunakufikia leo umekuwa.
Yaani wakati mimi nilipofika hapa nakwambia mwanangu, acha niteseka sana. Mimi niteseka sana. Yaani niliteseka, niliamua yani kulala nje. Nikawa mtoto wa mtaani mimi. Mimi sifichaki maisha yangu. Yaani hata mtu kama ananiona ananiambia huyu Jackson, huyu nini nini. Ndio hivyo Mungu ananyanyuaka mtu sometime. Mimi nilikuwa sometime na maisha mtaani. Mimi nilala mchana nikalala nje sijui na yani maisha kiuniuni. Mimi nilipita hiyo maisha hiyo. Yaani nilikuwa nalala nje, tunapiga chakula cha nje cha mtaani. Wewe ushaelewa? Mtaani si unajua. Nikaja huko nikaangalia sasa nitafanyaje hapa. Kwa hiyo kikagoma sana. Nikagonjwa kwanza sana. Nikaamua kwenda kwenye restaurant fulani, nikaanza kufanya kazi. Yaani kuosha tu, kususasusa vyombo pale, nini, sometime jioni napata ugali. Sometime jioni napata ugali. Alafu siku moja nakuwa najiuliza, mimi kipaji cha kucheza ninacho, alafu hivi nimejaribu kwanza mwenyewe kulala lala nje, sometimes sijui. Kwa hiyo niamue tu nirudi kwenye kazi yangu ya muziki. Huyo mama ambaye nilikuwa nafanyia kazi pale Ubungo, nilikuwa nafanyia huyo mama kazi, akaniambia nini? Nikamwambia mama, mimi nachezaka, ni mchezaji sana. Akaniambia, wewe acha mambo yako haya, fanya kazi hapa. Nikaangalia, huyu mama naye atanizingua, niache tu nifanye kazi. Nikatulia pale, alikuwa anafanya sometime kwa wiki, alikuwa ananipa shilingi 5,000. Kwa wiki shilingi 5,000, alafu kwenda bombani huko, naenda nachukua madumu ya maji na yani nilikuwa nafanya kazi sana. Kwa hiyo nikaamua kununua sabufa ndogo. Nikanunua sabufa ndogo. Kwa hiyo hiyo sabufa ndogo ndio ikanitoa sasa. Nikaanza kutembea mtaani, nikaanza kwanza mtaani. Nikaanza kutembea mtaani, mtu ananipa shilingi 1,000, jero unacheza. Sina, jero unacheza shilingi 1,000 nacheza. Shilingi 1,000 nacheza. Yaani jero unacheza. Kwa hiyo nikaona maisha yanakuwa inaenda sasa. Siku moja natoka huko kwa mama, naenda hivi. Naenda kupiga kazi, natoka na shilingi 15,000. Jackson wa Tanzania. Yeah. Yaani hivyo hivyo, yani kelele nini watu. Kwa hiyo nikaanza kufikiria, hii kazi. Sema brother alikuwa anani bania bania huko.
Sema huku nataka nitengeneze kazi yangu vizuri, ndio maisha yangu. Kwa hiyo nikaanza kuendelea hapa Dar es Salaam. Nina miaka 4 hapa. Hiyo miaka 4 yani niko napambana hivyo hivyo. Leo naamka hivyo hivyo, kesho yani Mungu ananisaidia naenda hivi. Yani Mungu ameshanipenda sana kwa sababu gani? Hajawahi kunipa hata magonjwa fulani, sijui yani. Kwanza mimi siumwaki kiumwa tu hivi tu jinsi mtu anavyoumwa. Mimi siumwaki. Yani mimi naweza nikasikia hata kichwa nikicheza tu basi.
Hem, tuambie mpaka hapa ambako umefika ni changamoto gani ambazo umezipitia mpaka ambako umefika na mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa?
Kwa sasa hivi kwanza changamoto ambayo nimeshaipata mimi kuhusu masuala ya muziki hii. Sema masuala ya muziki na changamoto kubwa sana. Yaani unaweza ukatoka hapa, mtu anakuita, "Wewe mwanangu, njoo sehemu fulani sasa hivi hapa upige muziki." Lakini unafika kwa mtu anakuambia nini? "Oya sipo, nimeshaondoka." Kwani wewe ulikuwa unakupigia muziki? Yaani mtu ananitembeza na kwambia nimefika hapa. Nikaanza kujiuliza, watu walikuwa wananiambia, watu wa sometimes watu walikuwa wananiambia hivi, "Oya, nenda hata kwa Diamond, hata kwa WCB kule ukapige muziki. Wewe unajua wewe ni dancer mkubwa, tumesha kuelewa." Nilivyoenda pale WCB pale, nao nikatembea sana. Yaani sijapata mtu wa kuniunga hata oya, mwanangu ingilia hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Sasa kutana na Diamond.
Sijakutana naye.
Msanii gani mkubwa ambaye umekutana naye?
Sijakutana hata na msanii mkubwa mmoja hapa, yani ukutana naye hivi. Kwa sababu mimi nikikutana na msanii mkubwa, yani akiona vitu vyangu hivi mara moja. Kwa sababu mimi ni dancer, sio dancer tu ninavyosimamia kipindi cha yani style ya Michael Jackson. Mimi nacheza, yani mimi nacheza hata nyimbo za Diamond nikisema nizicheze hapa. Hata mwenyewe Diamond anaweza kaamini.
Ushawahi kutafuta namba Diamond?
Sijawahi hata kutafuta. Yani mimi nilivyoenda siku moja kwa Diamond, naenda kwa Diamond sijui ilikuwa sijui saa 4 saa 5. Niko nakuja hivi Diamond naye kwa anatoka na gari yeye kwa anakuja sijui kule Wasafi kule. Kule sijui ofisini kwake huko. Yaani na mimi niko naenda na speaker ndogo hivi. Alafu Diamond nikaona gari kali sana, nikasema hii gari kali inatoka wapi? Kumbe ndio Diamond alikuwa humu kwenye gari. Na nyingine sijui ndogo ilikuwa nyuma iko namfuata hivyo hivyo ndogo nyekundu. Sasa nikaangalia Kwa hiyo hapa niende tu kwa Diamond. Nikaforce nikaenda huko nikauliza washikaji, mwanangu mimi nachapa kazi hivi na hivi, na wakaniambia kumbe ongea basi na nini na msanii fulani, ongea na nini na nani na kuna jamaa fulani desa Diamond anaitwa sijui Bajuni. Huyo Bajuni kwanza nilivyomuita kwenye simu nikampigia simu. Akaniambia mwanangu mimi siji huko, niko nafanya mazoezi. Nikamwambia huko nafanya mazoezi? Niko nafanya mazoezi. Nikatulia pale pale. Alafu akaniambia mwanangu siji huko. Nikamwambia mwanangu, yani nataka nifanye kazi, usinifanyie hivyo, nataka nifanye kazi. Oh mwanangu, kwa sasa hivi kwanza hatujaanza kufanya hata kazi. Wewe isitoshe wewe tulia tu. Yani wewe nenda tu, siku fulani nitakupigia tu mimi.
Sawa, licha ya changamoto zote hizo, kwa sasa hivi mziki wako hivyo unavyo dance kama Michael Jackson, ni kwa vipi unaendesha maisha yako?
Maisha yangu yani yanaende hapa kwa sasa hivi, yani sistuki tena. Yani sistuki tena kwa sababu gani? Najua niko na hela yangu ndogo ndogo hiyo ya chakula, nalipa kodi yangu, naenda kwenye mishemishe fulani yangu, michakato kama hii hivi, dizi napita hapa, si unaona kama hapa. Yani ni watu tu wameniona wananiambia oya mwanangu wewe una kipaji, wewe njoo hapa, tutakuwa tunakulipa sometime. Kwa unajua mtu anakuambia wewe utakuwa unalipa shilingi 50,000 kwa siku. Kuanza saa 6 sijui hadi saa 12 unalipwa shilingi 50,000. Unakula, anakununulia maji, kila kitu, anakufanyia mambo mazuri. Unatulia hapa shilingi 50,000 kwa siku. Ni kubwa sana. Nikaamua kutulia hapa.
Oh, hapa ndo nyumbani.
Sio nyumbani, lakini sehemu ya, yani iko kama yani sehemu ya kazi. Si unaona mtu sometimes mtu anaweza akapita hapa ananiona. Na isitoshe hapa niko napiga muziki, afu watu utasikia sometime wanakuona mtu ana 5,000 10,000 anakupa.
Sawa, leo mchana tumekuona umecheza hapa na umesema tokea saa 6. Ni kwa vipi kwa siku unaingiza kipato chako kupitia kwa kucheza?
Yani kwenye masuala ya kucheza, yani masuala ya kucheza kunanisaidia sana. Masuala ya kucheza yani iko kama kampuni yangu mimi. Kwa sababu gani? Unajua kama uko unacheza vizuri, kama uko unafanya vitu vizuri, yani hata watu wako wanakushobokea, watu wanakuona, wanakupenda sana. Kwa sababu gani? Kama uko unafanya vitu vibaya, watu hawawezi wakakupenda, wakakushobokea. Wanaweza wakakuona tu, huyo achana naye huyo. Lakini mimi sometime nilikuwa nafanya hata gesi tuko na wewe hapa. Tunaweza tukajaribu tutoke hapa, tuende hata barabarani. Yaani naweza nikasimama tu hivi. Sijacheza, sijafanya chochote, utaona watu na wanasimama. Wanakuwa wananiangalia. Kwa hiyo wanajua huyu jamaa huyu, wameshanielewa kabisa.
Huyu jamaa huyu ni hatari. Yaani huyu kwenye maswali tu ya kucheza tu, huyu jamaa anacheza sana. Unaona? Kwa hiyo, yani mimi nitaka niongee kitu kia muhimu sana. Sema mimi nilikuwa natafuta yani msanii yule ambaye anaweza kama msanii, yani msanii kama yani msanii mkubwa tu. Sijui yani yule ambaye tu mkubwa wa hapa tu Bongo hapa. Yani yule ambaye anaweza kaniangalia, huyu jamaa nikimchukua tafanya naye kazi vizuri.
Sawa, kuna Alikiba, kuna Harmonize na Diamond ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Na wote hao wanapata shows karibia mwaka mzima. Kati ya hao yupi unatamani sana kufanya naye?
Yani yoyote yule atakayochagua tu, oya jamaa huyu jamaa nimempenda. Na yoyote yule atakayejaribu kwangu mimi na kuambia hakika na kumbele ya Mwenyezi Mola nitampandishia kazi vibaya. Kazi itapanda na kuambia. Yani akitoa tu nyimbo, yani nyimbo yoyote ataamua kutoa yeye. Yani nakwambia nitakuwa namchezea vizuri kwa style yote ya muziki atakayoipenda.
Sawa, ila katika wasanii ambao nimekutajia yupi ambaye?
Sema wote ni wasanii wazuri, si unajua. Siwezi nikaongea oh mimi yani sema nampenda huyu. Wote ni wasanii wazuri. Yani ikitokea sometime hata Alikiba, hata Diamond, hata nani yule atakayeamua, hata Konde Boy. Oh, namtaka huyu jamaa tufanye naye kazi kwa sababu unaweza kaniona hapa. Yaani ujue mimi na kitu gani? Yaani na kitu gani ambayo naweza nikatengeneza kuhusu mziki wako? Kwa sababu mimi nikisikia mziki, najua mziki natakiwa uchezewe hivi. Ukicheza vibaya unazingua, nakwambia mwanangu pale unazingua. Pale sio hivi, cheza hivi, cheza hivi. Unaona? Kwa sababu mimi ni mtaalamu. Ukisema tucheze sebene, style ya sebene tunacheza. Ukisema tucheze style ya singeli tunacheza. Tena tunacheza kali, singeli kali. Ukisema yani tucheze, wewe unataka tucheze style za Kimarekani, hizo ndo nakwambia nakuumiza vibaya.
Sawa, kiasi gani kikubwa cha pesa ambacho umekiingiza katika tangia ambapo umeanza kucheza mpaka sasa hivi?
Sema yani mimi kwenye akaunti yangu kwa sasa hivi nahisi sijui na milioni sijui 1.5.
Umezipata kupitia kucheza.
Kucheza tu. Yani siku zote nitakuwa naenda. Yani kwa siku hivi utakuwa unazunguka zunguka kwa siku unakuwa unapata hata shilingi 50,000. Siku nyingine 70. Sasa kwa hiyo hela nakuwa natosha hata shilingi 5,000, shilingi 7,000, yani nakula vizuri kabisa, si unaona? Hiyo nyingine naitunza.
Lakini hata mfanya biashara anajua siku gani wateja kwake walikuja wengi. Sasa wewe unakumbuka kiasi gani kikubwa cha siku uliingiza?
Sema kuna siku nyingine unaweza kaamua tu ucheze. Kuna siku nyingine unaweza kukutana hata na bosi fulani. Kwanza sijui mwezi uliopita nimekutana na bosi fulani hivi. Yule bosi kaamua kunipatia sijui 250,000. Kaniita sijui kwenye hoteli yake. Na tena sio hapa Dar es Salaam. Nahisi na ni Mtwara. Kaniita huko. Nikaenda huko akaniambia mwanangu, sema hapa Mtwara watu wanapenda sana kwenye maswali ya nini. Yaani yule bosi kaniita huko, nikaenda na bosi akakubali. Nikacheza.
Alikufahamu vipi?
Yule bosi. Nakwambia alinikutaka hivi hivi ndivyo unacheza tu mtaani. Kaniambia wewe nipe namba yako, anachukua namba. Wewe nataka nikuchukue hapa tuende Mtwara afu nini? Akaniambia, nikamwambia hivi, utanipa shilingi ngapi? Akaniambia wewe nakupa sijui 200,000. Nikamwambia wewe nipe 300,000. Oh mwanangu nakupa tu laki, hata 150,000. Nini 250,000. Nikamwambia sawa basi hamna shida. Wewe unajua tuko tunatafuta hela.
Sawa, mwanzo wakati tunapiga story ulizungumza kuhusiana na familia yako, si ndio? Ukasema kwamba familia ilikutenga na vitu kama hivyo kwa sababu ya muziki, lakini sasa hizi inaonekana kidogo kuna uangalau.
Yule ambaye amenitenga mimi ni mkaka yangu tu basi.
Sawa, lakini sasa hizi kidogo kuna wako sawa.
Mama yangu yani wote. Fresh kabisa
Sawa, nataka tujue mahusiano yako sasa hizi kati yako na yule kakako kwa sababu sasa hizi kuna utofauti na mwanzo.
Yani hata sitaki hata kwa sababu yule kaka yangu sikufichi ni mkali sana. Kwanza alikuwa anataka mimi nicheze. Hata sasa hivi akijua tu yule jamaa yuko anaendelea kuhusu na masuala yake ya kucheza. Yani tutazinguana kabisa. Sema ni kaka yangu naweza nikamwambia wewe kaka, wewe uko shule, niko shuleni huko unasoma hivi na hivi na hivi. Wewe ameshaniambia wewe usome, nikamwambia kaka, chana nao wale wako wanazingua, yani mimi niko shule hapa. Kwa hiyo mimi niko napiga maisha yangu. Sometime anaweza katoka siku moja huko Nairobi anakuja hapa sasa, anarudi huku kwetu. Anamwambia hivi kaka, kwa sababu na mimi niko nategemea nifanye kitu yani kitu kikubwa kila ambayo watu wanaweza kakiona hivi. Naangalia huyu jamaa si ndio alikuwa anatembea, sijui alikuwa anacheza hivi, sijui alikuwa anafanyaka hivi. Hii ndio kitu kyake hiki. Naamua nifanye na mimi kitu kikubwa. Si unaona? Sema ndio hivyo kwenye masuala ya muziki. Yaani mtu anaweza kakuona kuna madensa wengi wameshaacha kazi ya kudensa. Wengi utakuta tu yani madensa tu wako, yani wapo tu, lakini sema wameshaacha. Sasa mimi nikiona densa anaacha najua huyu ana akili huyu.
Si unaona? Kwa hiyo angekuwa na akili asingeamua kuacha nini? Kucheza.
Sawa, style yako ya Michael Jackson ndio imekutambulisha. Kwa asilimia ngapi unadhani unamfikia Michael Jackson?
Michael Jackson, yani mimi mwanangu sikufichi. Sema Michael Jackson. Sema Michael Jackson nakwambia asilimia, nakwambia Michael Jackson namuweza kabisa.
100%.
Kabisa. Namuweza mimi Michael Jackson. Yani hakuna mtu anaweza kaja nyimbo na nyimbo ya Michael Jackson hata kama sijawahi kusikia, hata kama sijawahi kuiona, lakini akinitilia tu nazisikia. Sema yani nikisikia tu najua hapa inatakiwa nicheze hivi. Hata nyimbo tu, yani nyimbo tu za wasanii hata wa kibongo. Naweza nikasikia hii nyimbo, naangalia, hii nyimbo inatakiwa ichezewe hivi. Ikichezewa hivi, ikichezwa hivi, ikichezwa hivi, nyimbo hii inaendwa vizuri, inachezewa vizuri. Kwa hiyo naweza nikasikia hata nyimbo nyingine, naangalia hii nyimbo si za msanii mkubwa, sasa kwa nini wasicheze hivi afu wako wanazingua unajua mimi naweza nikawa mmoja hivi peke yangu. Watu watano wako pale huko wanacheza madensa, lakini mimi naweza nikaingia pale peke yangu. Wale madensa wale wanakuja kwenye, yani wananishobokea kwanza mimi na wananihitaji tena. Kwa hiyo ndio hapo unakuwa unaona sometime, yani nikienda hata sehemu fulani kwenye msanii mkubwa, sometime kwa jinsi mimi nilivyokuambia nilivyoenda huko sijui, nikamwambia mwanangu, yani mtu alivyoniona tu anaangalia, oya huko hakuna kazi, huko hafanyi kazi huko. Huko yani jamaa kaniambia hivi huko hakuna kazi.
Mtu hatari.
Na huku mwanangu hatujaanza kufanya mazoezi, wewe nenda nitakupigia. Alafu watu wakaniambia nini? Oya mwanangu kakubania. Unaona? Kakubania sijui nini. Kwa sababu mimi mwanangu sikufichi. Mimi kwenye masuala ya densa nakwambia naweza nikasema hapa Tanzania hakuna densa tunaweza tukasimama naye hivi. Acheze moja moja hivi. Acheze zaidi yangu mimi hayupo. Hata kama anadisikiaje, hata kama anajua mimi na, kwa sababu naweza nikamchugua pale na kuambia hata kama anacheza style gani za muziki. Na nitakuwa tunamwangalia tu. Sana yuko pale alafu mimi niko hapa. Mwanangu, sitacheza Michael Jackson, naweza nikacheza hata ki style fulani hivi. Lakini ule jamaa ataona maajabu nakwambia. Sasa ukinipatia sijui style, sijui Amerika, sijui style gani, hiyo ndo nakwambia hatari.
Sawa, mwanzo ulisema unasikiliza sana nyimbo za Michael Jackson. Nyimbo ipi ambayo unaweza kuicheza zaidi ambayo?
Nyimbo ya Michael Jackson yo, yani iwe Billie Jean, iwe Dangerous.
Lakini kuna moja nafikiri unaipenda na unaiweza zaidi.
Sema nyimbo ya Michael Jackson. Any songs hiyo unataka tu yani we play hapa ya Michael Jackson. Na yani naitengeneza vizuri hata unitilie Billie Jean, hata ukinitilia Thriller, kwa sababu Michael Jackson mimi nishamuelewaka, nishajuaka.
Ipi unaipenda zaidi?
Hii nyimbo Michael Jackson anatakiwa acheze hivi, afanye hivi, sijui aende hivi, hapa atafanya hapa, hapa. Najua tu. Unaona? Ndio kwa hiyo mimi sizinguaki kwenye maswali ya nyimbo ya Michael Jackson. Naweza nikachukua nyimbo za kibongo, sometimes hata nyimbo za Diamond, hata nyimbo za Alikiba, hata za Konde Boy, nachukua tu nasikiliza. Na unasema sawa. Kwa hiyo hapa inatakiwa nitengeneze kwanza nyimbo vizuri hapa. Naweza nikajaribu hapa na hata nyimbo moja ya Diamond, sijui ya Alikiba, sijui ya Konde Boy. Uone hapa. Ndio nasema mwanangu, wewe vipi mbona ueleweki?
Zote unacheza.
Yaani nakwambia fresh kabisa.
Sawa, jamii inakuchukuliaje?
Jamii yangu sema wao na mimi hakunaga tatizo. Sema wao na mimi hakunaga tatizo. Sometime wakiwa oya, oya mama, oya baba, tumie basi ndogo, mama ichukua basi mdogo mdogo. Oya nini? Usisahau wadogo zako. Haya basi hamna shida. Sema yani mtu anaweza kaniona mimi, ananichukulia kama chizi. Mimi sio chizi mimi. Niko chizi katika yani kwenye ofisi yangu mimi, kwa sababu hii ndio ofisi yangu. Mimi sina chizi mimi. Mimi ni mtu mzima. Yani niko nafikiria zaidi ya mtu mzima. Najua hapa kwenye kazi, unajua kazini inatakiwa yani uwe chizi sometime, nini, unaona mtu anakuangalia, hey, Michael Jackson, hey, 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 Michael Jackson. Hivyo hivyo kwenye vurugo vurugo tu hela iko inapigwa hivyo hivyo. Unaona? Kwenye michakato iko inaenda hivyo hivyo.
Yanaingia.
Kwenye yani mimi kwenye vurugo vurugo ndio huko mimi napigaga Unaona?
Wakati huu ambao tunamalizia, tuzungumze sasa na wadau wa muziki, kwa sababu sio mtu wa kwanza kucheza Michael Jackson na wengi waliocheza hatuoni walikoishia. Wewe kama wewe, mapinduzi gani unakuja kuyaleta kutokana na aina hii ya uchezaji ambao unaucheza? Kwa sababu wengi kiukweli wamepotea.
Kwa hiyo naweza nikasema hivi. Hapa kwanza Bongo. Nishawahi kuona sijui wa Michael Jackson nice wawili sijui watatu.
Wengi.
Sema wengi wako wanazingua sana. Unajua mimi nikiona fulani ambaye anacheza muziki wa Michael Jackson anavyocheza vizuri, Nikimwangalia naangalia wewe anacheza. Mimi siwezi nikaogopa dancer mwenzangu, na utamta mwanangu sehemu hii ulicheza vizuri, ulicheza vizuri, lakini hapo ulizingua. Ulizingua nini? Mwili wako jinsi unavyo, kwanza mikono yako jinsi unavyonyosha na nini kwa jinsi, si unaona Michael Jackson kama uko unacheza nyimbo za Michael Jackson, yani unatulia, viungo vinakuwa kama mtu hana mfupa. Sasa utaona mwingine yani mtu mwingine yani kwa kucheza tu sijui kurusha mguu sijui nini yani kimegoma. Alafu anakuwa anazingua zingua tu kutembea tembea kama jamaa fulani hivi, sijui kama yuko wapi huyo jamaa yule. Yaani huyo jamaa ananipigiaka siku zote. Wewe mwanangu wewe, mimi ndio Michael Jackson wa Tanzania. Nishawahi kuona hata show zake. Namuita namwambia hivi mwanangu wewe.
Tutamtafuta.
Nina namba zake. Na ukitaka nitakupa.
Utakupatia tukutanisha naye.
Nimechunguza video yake nimemwambia mwanangu wewe. Nimemwambia sawa, inataka kwanza yule hata kwanza madensa wangu, ni madensa. Nina densa fulani anaitwa Chuga. Yule hatari nakwambia.
Waje mwingie hata dance.
Ya. Yule hatari. Yule yani hajamuingia.
Tumalizie, tuongee na wale watu ambao wanadharau madensa kama hivi ambao hasa nyie ambao mnacheza barabarani. Tunawaambia nini tumalizie?
Sema yani wale watu ambao wanavodharau madensa, madensa sio watu wa kuwadharau. Unajua densa kama mimi, ukiniona unanidharau, yani unajidharau mwenyewe. Kwa sababu gani? Sinaga njaa na sina njaa. Densa kama mimi. Kwa hiyo unaweza ukaona densa mwingine, yani wewe yani mtu kama wewe unaweza ukamuona densa, usimdharau. Densa mpatie, yani mwambie tu mwanangu, so wewe endelea tu, jikaze hivyo hivyo. Yani Mungu anaweza kama akakusaidia kuhusu nini kwenye masuala yako ya nini ya densa. Sema endelea tu vizuri. Naweza nikamwambia madensa nao wapambane kabisa, wafanye kazi kabisa, kazi ngumu. Na hiyo nyimbo unaona, kwa sababu nishawahi kusikia sometime watu wako wanaongea sana Diamond anacheza style za Michael Jackson. Anazicheza lakini
Sawa, tukaone.
sawa, hamna shida basi.